Lord.
Kipindi cha leo ni kirefu kidogo,
The program today is a little bit long,
na nitakuomba uvumilie
and I'll ask for you to be patient,
na tafadhali usisinzie,
and please do not sleep,
sababu mhubiri akihubiri sana baadaye usingizi nao unaanza kusoka.
because when a preacher is preaching, sometimes we fall asleep.
Kama kawaida, nitaomba watoto waje wakae hapo au kiti kingine kinachofuata, nitasumbua kidogo wale wenye, sababu tuko na watoto wane, nafikiri tutakuwa na wazazi watoto wane, wazazi munane nafikiri. Yeah.
So I'll ask all the parents if they can sit on the front. We'll have 4 babies and 8 parents.
Joseph Ilango Ernest,
Joseph Ilango Ernest,
Baraka Shemi Lubunga,
Baraka Shemi Lubunga,
Caleb Theonest,
Caleb Theonest,
Ozil Irakoze.
Ozi Irakoze.
Karibu wazazi pamoja na watoto.
Welcome parents together with the babies. Welcome.
Kaa karibu na mume wako,
Amen, amen. If you can sit closer to your husband.
itakuwa vizuri.
Amen.
Ya Papa Theo, uende pale mbele. Oh, okay, sawa. Naona watoto watatu, watatu ya.
We see 3 babies. We have one more.
Hakuna mwingine? Oh, okay.
We have another one. Amen. Amen. Another baby. Yes, Lord.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ujumbe wa leo hasa
The message today,
taongea pamoja na wazazi
I will speak to the parents.
na nitajaribu kukadirisha muda.
I will try my best to keep time.
Yeah. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Watoto wadogo tunaenda kuwabariki, lakini hao hawasikii.
The infants that we're about to bless, but them, they don't listen or hear.
Ni wazazi wanaosikia.
It's parents who hear.
Na jambo hili ni kama vile Yesu alivyosema,
And this is like how Jesus said.
asema leteni watoto wadogo waje kwangu.
He said, let the children come to me.
Na wanafunzi wakaanza kuwazuia watoto wadogo.
And the disciples started disturbing or taking away the kids from Christ.
Na hasa sijui mila yetu sisi,
And in our culture, our costume,
unaonaka mara kwa mara tunarudisha watoto nyuma
and we see that we take the kids behind,
na sisi wazazi tunaenda mbele.
and as parents, we go forward.
Hata utaona wazazi wanavaa nguo za dola 500 lakini watoto wanaenda kutafutiwa nguo za kuchakaa ku Goodwill.
And you see parents wearing expensive clothes, and the kids, they take them to Goodwill.
Sijui ni kwa nini, lakini nitajaribu kukuonyesha sababu kufatana na maandiko matakatifu.
I don't know why, but I'll try to tell you according to the word of God.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, na pia sijui pengine tutabariki na wazazi pia, sababu maandiko inasema.
And maybe we might bless the parents because also the Bible says that.
Amen.
Amen.
Wakati walipomletea Yesu watoto,
And when they brought the children to Jesus,
kuna jambo moja Yesu alisema.
there's one thing that Jesus said.
Asema msipofanana kama watoto hawa,
He said, if you don't look like children,
ufalme wa mbingu hamtauona.
that you will not see the kingdom of God.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Asema msipofanana,
He said, if you don't look like, in another language,
kwa lugha nyingine, asante mama, msipokuwa kama hawa watoto,
if you are not like these children,
ufalme wa mbingu
the kingdom of God, you will not see it.
hamtauona. Utajiuliza sasa, watoto kwa nini wanafananishwa na ufalme wa mbingu?
You might ask yourself, why does the Bible says the kingdom of God is like the children?
Wazazi wana experience,
Our parents have experience.
na kama hao walio hapa ni mtoto wako wa kwanza, utaendelea kujifunza.
And here, if it's your first child, you will learn.
Sisi wazazi mara kwa mara hatuzoee kujifunza Kuhusu watoto.
And most of the time, as parents, we don't learn from children.
Lakini Yesu alisema ni kama hawa watoto ufalme wa mbingu utauona.
And Jesus said, like these children, you will see the kingdom of God.
Mtoto ana hali ya unyenyekevu,
A child has a nature of humbleness.
na ndiyo picha ya Bwana wetu Yesu Kristo
And that's the picture of our Lord Jesus Christ.
inayosema ya kuwa aliacha utukufu mbinguni
That he says that he left the kingdom of God
akaja hapa chini.
and he came here on earth.
Ile hali ya unyenyekevu, akavaa miili yetu ya udhaifu.
The way of humbleness. And he put on our bodies of sin or weakness.
Ni picha,
It's a picture.
picha zaidi ya picha yoyote yetu sisi wa Kristo,
It's a picture more than anything as Christians that God, that he can put on a flesh.
ya kuwa Mungu anavaa mwili, na ule unyenyekevu ndio ulifanya Yesu akirimiwe jina lipitalo majina yote.
And the way of humbleness that made Jesus to have a name above all other names.
Mtoto ana imani kwa wazazi.
A child has faith to the parents.
Mtoto ana imani kwa wazazi.
A child has faith to their parents.
Yeye anajua mzazi ni kila kitu,
And the children knows the parent is everything.
na ndiyo sababu Yesu amesema lazima tufanane na watoto.
And that's why Jesus said we have to look like children.
Ukimtendea mtoto ubaya anasahau,
When you do anything bad to kids, they forget.
anasahau kabisa, wala hata kukumbusha, hata kukumbusha wewe mzazi.
They totally forget. And they will not remind you. They will not remind you as a parent.
Tutaenda kujifunza
We're going to go ahead and learn
Luka sura ya 2,
in the book of Luke 2.
na hapa inaeleza habari za Yesu Kristo.
And here it says the story about Jesus Christ.
Kwa hiyo tunaenda jifunza
We're going to go ahead and learn
kuhusu habari za Yesu Kristo.
the story of Jesus Christ.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yesu alipozaliwa, maandiko inasema baba yake na mama yake walimpeleka hekaluni.
When Jesus was born, the scripture says, the Bible says the mother and the father took him to the temple.
Lakini huko hekaluni kulikuwa mtu mmoja anayeitwa Simeoni, mwenye Mungu alizungumza naye asema, wewe hautakufa bila kuona mtoto huyu.
And there in the temple, there was one person that he was called Simon, the one that God talked to him, and he told him, you're not going to die before you see this child.
Na huyu mtoto ndiye Yesu Kristo, na ndiyo tunaenda jifunza.
And this child is Jesus Christ. And that's what we're going to learn.
Nitaenda kwa haraka, tutaangalia mstari wa 27.
I'm going to go fast. We get
Tusome kwanza 25 basi.
So Luke 2:25.
Tusome Luka 2 mstari wa 25.
Luke
Luka 2 mstari wa 25 inasema,
25.
inasema, na tazama pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akiitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake.
Ndiyo.
Amen.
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 Endelea 26 na 7 mpaka 8.
26.
26 inasema, naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumuona Kristo wa Bwana.
Hataona mauti kabla hajamuona Kristo.
He will not see death until he sees Christ.
Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho.
Yesu anakuja hekaluni anaongozwa na Roho.
Jesus,
Wazazi wake wanambeba wanampeleka hekaluni.
the father took the child into the temple.
Na wale wazazi wake walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria,
Ndiyo. 28.
yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake,
Alimpokea mkononi mwake, akashukuru Mungu, akasema.
akamshukuru Mungu akisema. Niendelee.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Yesu anaenda kubarikiwa,
Jesus was going to be blessed.
na Biblia inasema asema wazazi waliongozwa na Roho Mtakatifu,
And the Bible says that the parents were led by the Holy Spirit.
na wakati walipoenda huko, maana yake sio kawaida, sema ni asili ya kanisa.
And when they went there, And it's not just a normal thing, but it was a costume for the church.
Bali ni uongozi wa Roho Mtakatifu kuleta watoto kwa Yesu.
It's the lead of the Holy Spirit to bring children into the temple.
Ni uongozi wa Roho Mtakatifu watoto wapate kubarikiwa.
It's to be led by the Holy Spirit for the children to be blessed.
Na ndiyo sababu Yesu naye walimpeleka hekaluni.
And that's the reason why they took Jesus to the temple.
Na wazazi hawa wanaoleta watoto,
And the parents were bringing the children, and I believe that to bring a child, to bring a child,
naamini ya kuwa kuleta mtoto, kuleta mtoto ni sehemu ya wokovu na maisha yetu ya kiroho.
it's a place of salvation of our spiritual life.
Sababu ukimleta mtoto mbele za Mungu,
Because if you bring a child towards God, you believe that
unaamini ya kuwa wewe unampa mtoto chakula kwa ajili ya afya ya mwili, lakini kukua kwa mtoto katika maarifa na anavyopanda kimo, hiyo sio uwezo wetu, ni uwezo wa Mungu.
you are giving a child food because of a healthy life, physical life, but of the being of a child in knowledge and the way they grow, that is not our capacity, but it's capacity of God.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ya pili, tusomee mstari wa 29.
And the second thing,
Mstari wa 29 inasema,
29.
sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako
Nimeshaona mtoto, uniruhusu nyende sasa.
kwa amani kama ulivyosema.
Kama ulivyosema, ulisema ya kuwa mimi sitakufa, sijaona huyu mtoto.
you said I'm not going to die until I see the child.
30 nasema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako.
Macho yangu yameona nani? Wokovu wako. 31.
31 nasema, uliouweka tayari machoni pa watu wote.
Amen.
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 Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mtoto huyu alienda katika mikono ya Simeoni.
A child, the one who went in Simon's hands, the Bible says, Simeon said
Biblia inasema, Simeoni anasema, unaweza niruhusu niondoke sababu nimeona wokovu wako.
that you can allow me to depart because I've seen your salvation.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Wokovu wako nimeuona.
I've seen your salvation.
Kwa lugha nyingine, huyu mtoto sio wa kawaida.
In another language, this child is not an ordinary child.
Unapanga destiny yake.
That you have planned his destiny.
Mtoto unayelea, unaweza ona ni wa kawaida, lakini kuna kitu Mungu ameandika huyu mtoto atakayofanya.
The child that you're carrying, you can think it's just a normal child. But there's something that God has written that that child will do.
Na destiny ya Yesu ni kuwa yeye ni wokovu.
And the destiny of Jesus, that he is the salvation.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na ndiyo sababu mzee, unapashwa na mimi na wewe tuchunguze karama ya mtoto.
And that's a reason why we have to look at the gift of the child.
Usikuwe tu sababu ni mtoto tu unacheza cheza naye.
You shouldn't just say it's a child and play with them.
Mtoto huyu ana karama ndani yake.
The child has a gift inside him.
Kama Simeone alivyosema, asema huyu mtoto, huyu mtoto, oh, nimeona wokovu wako.
As Simon said, he said, this child, this child, I've seen your salvation.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Mtoto unayemlea, wewe unaona tu ni wa kawaida, lakini mwisho wa mtoto utakushangaza.
A child, the one you carry, you think it's just a normal child, but the end of the child will surprise you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Sasa mtoto, tafsiri yake ni nini?
And now a child, what's the meaning of it?
Mtoto tafsiri yake ni nini?
What's the meaning of a child?
Zaburi 127.
Psalms 137.
Correct.
Amen.
Tusomee tafadhali.
If you can read for us.
Nikwambie tafsiri maana ya mtoto.
I'll tell you the meaning of a child.
Sababu mara kwa mara watoto tunacheza nao.
Because most of the time we play with the child.
Mkristo, kuna wakati moja
Christian, sometimes
kazi hizi zetu za delivery tunaonaka mambo mengi.
the work of delivery, we see a lot of things.
Nilishaingia shuleni.
I've entered a school.
Naingia shuleni naangalia mtoto.
And I've entered a school and I look at a child.
Na acha nikwambie, kama utanikasirikia unikasirikie, pengine ile shule niendaka njo kwenye mtoto wako anaenda.
And let me tell you, maybe you'll be upset, maybe your child goes to that school.
Ukiangalia mtoto tunywele tunakunjama kunjama, hakukupita hata kichanua, Unakuta mtoto nguo pengine alivaa wiki mzima, manake unasikia kama vile machozi kutoka.
You see the child, their hair's not good. They didn't even comb the Hair. You will see that the child maybe they wear the same clothes the whole week. And you feel sad, like crying.
Mtoto.
A child.
Zaburi 127.
Psalms 130.
Tusomee mstari wa kwanza kisha wa pili na wa tatu, na ukifika nyumbani utasoma Zaburi yote.
1. 1 to 3. And when you go home, read the whole Psalms.
Tunasoma Zaburi ya 127 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Bwana asipojenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure.
Bwana asipofanya nini?
If the Lord does not watch,
Asipojenga nyumba,
Asipojenga nyumba, waijengao wanafanya nini?
kazi bure.
Kazi bure.
Kazi bure. Mstari wa pili.
Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure.
Akesha bure.
Kazi yenu ni bure mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Tazama, wana ndiyo urithi wa Bwana, ni urithi wa Bwana.
Wana ni wa nani? Ni urithi wa Bwana.
It's a heritage of the Lord.
B yake inasemaje?
B, what does he say?
Uzao wa tumbo ni thawabu.
Wewe uzao wa tumbo ni nini?
Thawabu.
Mtoto ni wako.
Is your
Mtoto ni wako.
child yours?
Maana yake japo amepita tumboni mwako, lakini Biblia inasema ni urithi wa Bwana.
Though they have gone through your womb, but the Bible
Kisha wewe unampokea kama nini? Zawadi.
and you receive a child as a blessing or a gift.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo Mungu vile anavyochukua taji ya thamani kama vile dhahabu,
For that reason, God, that he gives a gift like a gold,
ndiyo anaenda kukutia mikononi mwako,
and that's how he put it into your hands.
asema unichungie huu wokovu.
He said, keep this salvation.
Huyu ni wokovu.
This is salvation.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Kwa hiyo sasa wajibu wako wewe mzazi,
Now your responsibility as a parent, a child, when they grow,
mtoto atakavyokuwa, ujue huyu ni urithi wa Bwana, sio wako, lakini wewe ni manager wa kado uliopewa.
you have to know that this is the blessing or the promise of God. You are just a manager of the gift that you are given.
Kwa hiyo ikiwa unathamini urithi wa Bwana,
And if you take care of the goodness that God has given you of God,
japo unapobeba mtoto unacheka naye,
though you are taking a child and laughing with them, you have to know you have a price to pay because of that child.
ujue una gharama ya kulipa kwa ajili ya mtoto. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen. Amen.
Zaburi inasema hivi, asema kulinda mji
And some say this, that if you keep the city without the Lord, you are doing it for nothing.
bila Bwana unafanya kazi bure. Pia Bwana anajenga na familia,
And the Lord builds with a family.
haijengwi kwa mikono yetu sisi wanadamu.
It's not only built by our own hands as human beings.
Tunajenga manyumba, lakini Bwana asipokuwa katika nyumba yako
We build houses. But if the Lord is not in your house,
utayaacha, unalala nje, utakosa amani.
you will leave it and sleep outside. You will not have peace.
Kwa hiyo nyumba yenye Mungu anasema ni baba na mama, na pia anatia urithi ndani yako yenye wewe unapewa kama vile kama gift, kama zawadi.
So the house that the Lord is saying, it's a mother and father. And also he takes heritage inside that you are given as a gift, as a gift.
Lengo kubwa ni wewe kulea ile zawadi uliopewa, lakini ndani yako ujue, asema hii ni urithi wa Bwana.
The big purpose is for you to capture or keep the gift. But you have to know inside you that this one is the heritage of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen. Amen.
Nilipokuwa Dar es Salaam nilikutana na mtu yuko huku Ulaya.
When I was in Dar es Salaam, I met a person. They are here in America.
Naenda kukutana naye kule.
And I met them back there.
Unajua ukitoka Ulaya mnakutana ukiwa airport utasema ni sisi tu hawa tunatoka fasi moja.
And you know, when you leave America, you go back home, you meet each other at the airport, you know that we came back from there.
Nikamuuliza unafata nini?
And I asked him, what are you looking for here?
Asema mzee, nakuja kuangalia wazazi.
And he said, I asked him, what did you doing there? He's like, I came to see the parents.
Lakini nikikumbuka gisi walivyonifanya nikiwa kwetu Fizi,
But if I remember what they did to me when I was in Fizi,
wakati wa mama wanavaa mabaze, wanavaa makoti, wa baba wanavaa makoti,
that when women were wearing expensive clothes or the jackets to the fathers,
mimi naenda shuleni na nguo za kupasuka,
and I went to school with torn clothes,
siwezi hata kuwasaidia.
I cannot even help them.
Na akaniambia kile kitu sikuwa kinasahau.
And he said, that thing I never forget.
Bwana atuhurumie sana.
May the Lord forgive us.
Biblia inasema, tusome Luka.
The Bible says, Let's read in the book of Luke.
Luka.
Luke.
Luka sura ya pili.
Luke 2.
Luka sura ya pili.
Luke 2.
Pale penye tulikuwa, tuendelea kusoma mama.
Just at the same place where we were reading.
Endelea 30.
You'll be 32.
32.
Amen.
Soma kwanza na moja.
31 inasema, uliouweka tayari machoni pa watu wote.
Ngoja kwanza nimalize.
Let me finish.
Mkristo, najua sisi wote tumekuja hapa kama wakimbizi.
Christian, you know we all came here as refugees.
Na wengine wamekuja sema niko na mtoto yatima.
And others, they came with orphan kids.
Sijui gisi umekuja.
I don't know how you came.
Lakini nataka niseme, hata wakati unapo file tax,
But I want to say, even when you file your taxes,
umepata dola 2,000 za mtoto, pengine 1,500 ya mtoto.
you get 2,000 from the child. Maybe 1,500 from the child.
Zile pesa unajua zimekuja bure.
And you thought that money came for free.
Na zile pesa ndio tunatumia kujenga manyumba Afrika.
And that's the same money we go back home and build houses.
Lakini watoto hawafurahie kazi ya mikono yetu na venye tunapata kupitia watoto.
But the children, they are not happy of the work of our hands and the things that we receive through children.
Hawana historia.
They don't have a history.
Kuna siku serikali ya Marekani hapa, sababu kila kitu kiko kwenye record,
There's a day that the government of America, they have everything in record.
itawaambia tulikupatia tax maelfu hivi,
And they'll say that we gave you taxes amount to this.
na mtoto atakuja kukuuliza, ataniuliza.
And a child will come and ask you, and the child will come and ask me.
Asema kukoleje waliniambiaka, asema walikuwa nakupa tax, na hapo sasa unajibu umeshajenga nyumba Afrika, umefanya hiki, umefanya hiki, lakini mtoto hajui kama kwa kweli ulikuwa napata baraka kupitia yeye.
He said in college that they told me that they gave you taxes. Amen. And there you have the answer. You have built a house back home. You have done this. You have done this. But a child, they don't know that you are receiving a blessing through them.
Bwana atuhurumie sana.
May the Lord forgive us.
Bwana atuhurumie sana.
May the Lord forgive us.
Mkristo
Christian.
sijui, tusomee 30.
I don't know. Let's read 31.
30.
30.
32.
32 nasema, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa
Aha, njo Yesu ule.
na kuwa utukufu wa watu wako Israeli.
33.
33. Na babaye na mamaye walikuwa wakiyastaajabia hayo yaliyonenwa juu yake.
Walikuwa wanashangaa yale yenye watumishi Simeoni anasema, wao wanashangaa.
The parents were surprised of what Simeon said.
34.
34.
Simeoni akawabariki
Akawabariki wa nani?
wazazi,
Wazazi.
And Simeon blessed the parents.
Bwana asifiwe sana. Endelea.
akamwambia Mariamu mama yake, tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli, na kuwa ishara itakayonenewa.
35.
Nawe mwenyewe upanga utaingia moyoni mwako,
Amen. Ili
ili yafunuliwe mawazo ya mioyo mingi. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Kisoma katika kitabu cha Mwanzo
If you read in the book of Genesis 25, the Bible says
25, maandiko inasema Rebeka alipokuwa mjamzito,
that Rebecca, when she was expecting,
tumbo ikamsumbua sana, na akaanza kujiuliza, kwa nini haya yote yamenitokea?
that her stomach was bothering her. And then she started asking herself, why are all these things happening to me?
Mungu, huu ujauzito unamaanisha nini?
And God, this pregnancy, what does it mean?
Biblia inasema wakaomba Mungu na Mungu akamwambia, asema tumboni mwako muna watoto wawili.
The Bible says that they prayed and the Lord revealed to her. He said, in your womb, there's two children.
Sasa akamwambia maana ya wale watoto wawili, asema hawa watoto wawili maana yake ni taifa ngapi?
And now the Lord told her the meaning of those children. And said, these two children,
Mbili.
that the meaning is two nations.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Ndio akasema ndiyo sababu tumbo nanisumbua, kumbe niko na taifa Mbili.
He said, oh, is this the reason why my stomach is bothering me? That now I have two nations.
Niko na mamilioni ya watoto.
That have millions of kids.
Rebeka anaona watoto wawili, lakini Mungu anaona taifa mbili.
Rebecca saw two children, but God was seeing two nations.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the
Amen.
Kwa hiyo
Lord.
Amen.
Mkristo, kwa macho yetu tunaona ni watoto wawili, lakini kwa mpango wa Mungu ni taifa mbili.
For that reason, Christian, in our physical eyes, we see two children. But the plan of God is two nations.
Kwa hiyo unabeba mzigo, tumboni mwako mtatoka wafalme, tumboni mwako mtatoka mamilioni ya watu.
So for that reason, you're taking a burden that inside you comes kings. That inside of you will come million of people.
Hawa ni taifa mbili.
Those are two
Bwana asifiwe.
Amen.
nations.
Kwa hiyo unapaswa kujua mtoto
Amen.
That you have to know a child, the one that you carry,
mwenye unabeba, haujui ni wa kike au ni wa kiume.
you don't know if a male or female.
Mara pengine mila yako inakwambia wa kiume njoo wa thamani kuliko wa kike,
And maybe your culture tells you male child are more important than female.
lakini Biblia inasema ni taifa mbili.
But the Bible says that it's two nations.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Kwa hiyo kuna wa kike na wa kiume, kuna wafalme na kuna wagavana,
So there were female and male. There were kings and governors.
lakini mimi na wewe sijui.
But you and I, we don't know.
Biblia inasema wakati Simeoni baada ya kusema habari za Yesu Kristo, baadaye sasa akasema, akabariki wazazi, asema huyu mzigo, huyu mzigo, huyu mzigo, huyu mzigo, Yesu Kristo.
The Bible says that when Simeon, after saying about the story of Jesus, and then he said, and he blessed the parents, and he said, this burden, this burden, this burden, this burden, Jesus Christ.
Mstari wa 40 unasemaje?
What does
Mstari wa 40 Luka 2.
40? What does 40 says?
Mstari wa 40 nasema, yule mtoto akakua,
Akakua,
And the child
akaongezeka nguvu.
akaongezeka nini?
Nguvu.
Aha.
Amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake.
Amejaa hekima na neema ya Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen. Amen.
Hivi ndivyo Mungu anavyojenga nyumba.
This is how the Lord builds a house.
Wewe ni kulea tu.
You are just raising.
Mkristo, nataka nikwambie, mtoto wako anaweza kaa wiki bila kumkogesha, wiki,
Christian, I want to tell you, can your child live 1 week without taking a shower?
atagonjwa, atagonjwa sababu anakosa usafi.
They'll be sick. They'll be sick because they are not clean.
Haya maji ya kudusha yenye tunachezea, wako mtoto anakaa wiki siku mbili tatu, nguo anavaa toka Monday mpaka Friday, hawezi hata mbadilisha nguo.
The water in the bathroom is open. And your child stays 1 week, 2 weeks. Your child wears the same clothes Monday to Friday. You cannot even change the child's clothes.
Oh, sijui nisemeje.
I don't know what to say.
Unaelewa kenye nataka kusema?
I hope you understand what I mean.
Nataka nikwambie, mle mtoto, mle mtoto, na kenye kitafanya mtoto kukua katika hekima na maarifa
I want to tell you, raise a child, raise a child, and what will make a child to be good in wisdom and knowledge is your love as a parent.
ni upendo wako wewe mzazi, na zaidi ya upendo, mtoto atalala usingizi.
And more than love, that a child will sleep.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Zaburi 127 inasema hata mikono yetu ijenge manyumba, lakini Bwana asipotia amani ile nyumba hatutaifurahia.
And Psalm says, even if we build houses, if the Lord is not there, we'll not be happy with those houses.
Kwa hiyo mtoto unapomlea vizuri, manake anajisikia mazingira inayofaa.
So for that reason, if you're raising a child in a good way, that they will feel well in a place.
Na wewe mzazi, usiku na mchana unamwekea mikono, unamwombea.
And you as a parent, day and night, you pray for them.
Unapomwombea unamwambia Bwana, huu ndio urithi ulio wako, huu urithi ni wako, lakini mimi niko manager tu, napokea kama zawadi na kulelea wewe.
And when you pray for them, and you said, Father, this is the heritage that you, this is yours. But me, I'm just a manager. I'm receiving as a gift. I'm raising it for you.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Na huku unaanza fungua Biblia,
Amen. Amen. Amen.
And here you're opening the Bible and you read to them the word of God.
unaanza kumsomea maandiko na unaanza kumwambia heshimu baba yako na mama yako ili siku zako ziwe nyingi.
And you tell them that honor your father and your mother so that your days can be longer.
Mtoto atabaki nayo kichwani.
And the child will remain with that in him.
Methali 22 mstari wa 6 tusomee.
If we can read Proverbs
22 verse 6.
Proverbs 22:6. Amen.
Methali 22 mstari wa 6.
Proverbs 22.
Methali 22 mstari wa 6 inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen,
Maandiko inasema ukisoma Luka, ukisoma Luka, maandiko inasema baba wa Yesu na mama yake walikuwa wanaenda naye hekaluni.
If you read Luke, the Bible says, if you read Luke, the scripture says that the father of Jesus and the mother, that they were going with him in the temple.
Kwa hiyo wanaenda kanisani, hawaachi mtoto nyuma, wanaenda naye.
So they were going to church. They don't leave the child behind. And they go with them.
Mstari wa 49, Luka sura ya pili.
And Luke 2:49.
9. Maandiko inasema asema ilifika Yesu anakuwa miaka 12, Wanaenda naye.
The scripture says, and now Jesus was 12, and they went with him.
Wanafika naye kule siku ya Pasaka, Wanatoa sadaka.
And they got with him there in the time of Passover. They gave offering.
Wanafanya ibada, Wakati wa kurudi wanarudi, lakini Biblia inasema Yesu hakuwa pamoja nao, na wakaanza kumtafuta.
And they did service. And while coming back, they were going back. But the Bible says that the child was not with them. And they started searching for him.
Walipoanza kumtafuta, wakarudi tena Yerusalemu, wakamkuta Yesu heko hekaluni, wakaanza kumwambia, asema, mimi na baba yako tumekutafuta.
And when they were searching for him, they returned back to Jerusalem. And they found Jesus in the temple. And they started telling him. He said, me and my father, or your father were searching for you.
Kuna jambo Yesu alisema, asema, haujui yapaswa niwe nyumbani mwa Baba.
And there's something that Jesus said. He said, you do not know it for me to be in the house of the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo nataka nikwambie
Amen.
Now I want to tell you, these children, the heritage of God,
hawa watoto hawa urithi wa Mungu tuwapeleke nyumbani mwa Baba.
we have to take them in the house of the Lord.
Bwana asifiwe sana. Na ndiyo
Praise the Lord.
Amen.
kanisani pale watapata chakula cha roho.
And that's the church. There they'll receive the spiritual food.
Amen.
Praise the Lord.
Na wao wazazi
Amen, amen.
And as parents, and they started learning.
walianza kujifunza lugha gani hii?
What kind of language is this?
Huyu mtoto anatuambia nyumbani mwa Baba, nyumba gani?
This child is telling us the house of the Lord. What is the house?
Ndio nyumbani ya watoto.
That's the house of the children.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hata Ana alipozaa mtoto akampeleka hekaluni,
Even when Anna had a child, she took the child to the temple.
na huko akapokea mafunuo Samuel.
And there she received the revelation of Samuel.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Kwa hiyo Mkristo,
For that reason, Christian,
mtoto
a child,
kona memoire ya kutokusahau,
they have a memory where they don't forget.
utamdharau tu hivi,
You can minimize them just like this.
kuna siku moja atakurudishia vyote tena.
There is a day that they'll return everything back to you.
Na sababu sisi tunaonaka aibu kuomba msamaha kwa mtoto,
And now us, we are very ashamed of saying sorry to a child.
tunaanzaka tu kuwafokea, niko baba yako, niko mama yako, funga kinywa.
And we say, I'm your mother, I'm your father. Be quiet.
Kuna wakati naye atakurudishia yale yale maneno.
There is a time they'll return the same words back to you.
Kwa hiyo ukilea mtoto kwa upendo
If you raise a child in love
na yale yote unayohamisha,
and whatever you are taking to them,
na ukimpeleka kanisani, anasikia maneno ya Mungu,
and you're taking them to church, and they're listening to the word of God, and also God,
na Mungu naye anahamisha neno lake, anahamisha neno lake.
He will transfer the word of God. He will transfer the word of God.
Roho Mtakatifu anaanza kunyoosha mapito yake.
And the Holy Spirit, He will straighten all their path.
Kwa hiyo sisi tunalea tu,
So us, we're just raising,
lakini uzima na maisha yake ya kesho iko mikononi mwa Bwana.
but the life and their life of tomorrow is in the hands of God.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo tutaomba wazazi pamoja na watoto wasimame hapa mbele wakiangalia kanisani.
For that reason, I'm going to ask parents together with the babies, they can stand while facing the church.
Simameni hapa.
If you can stand up.
Mmebarikiwa wa mama.
We are blessed. Amen, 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 amen.
Mmebarikiwa wa baba.
Amen, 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 amen.
Tuangalie kule.
Amen.
Amen.
Bwana wabariki
May the Lord bless you,
watoto wa thamani.
the children. They're very important. Amen.
Yeah.
Amen.
Mungu akubariki.
May God bless you.
Tutaombea wazazi pia kwa afya njema.
I will pray for the parents for good health.
Ya musimame masaa 10, mufanye overtime, sheke iwe kwa ajili ya watoto.
You stand 10 hours, do overtime. Yes, Lord. The check should be for the children. Amen.
Msinogewe na sheke tu, Muwe pia na muda ya kukaa na watoto nyumbani.
Amen. And it's not only for the church, have time with the kids also.
Na ile masababu nachoka niko hivi, ile ni yako, Mungu hajui hayo.
And the reason I'm tired, this, no, that's for you.
Kama ni kuamuka 5h du matin uoshe mtoto ende shuleni.
Amen, amen, amen.
Wewe amka. Bwana asifiwe.
Amen. Wake up 5 in the morning, give your child a shower.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, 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 amen.
Haleluya.
Amen.
Nitauliza wazazi, mutalea watoto kwa njia ipasavyo?
I'll ask the parents,
Kama ni ndio, mseme ndio. Amen.
Amen.
Mutalea watoto kufatana na maandiko matakatifu? Mutalea watoto kupitia hofu ya Mungu? Bwana awabariki sana.
Amen. Amen, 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 amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mungu amewaneemia.
God has given you grace or blessed you.
Muchukue na nafasi pia ya kusikiliza watoto.
Also take a place to listen to the children.
Biblia inasema, asema mama yake wa Yesu, wazazi wa Yesu, yale yote walikuwa wanasikia Simeoni anaongea na Ana,
The Bible says that the parents of Jesus, that they heard everything that Simeon was saying and also Anna.
asema walitia moyoni mwao.
And the Bible said they took it in their hearts.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Amen, amen, amen.
Sijui lugha yenye mnazungumza ni lugha gani, lakini wamama njo wanasikiaka lugha.
I don't know what language you speak, but it's mothers who hear the language.
Wababa mtakuwa wamama mtakuwa na tafsiria wababa.
Mothers translate to the fathers.
Sababu unakumbuka mke wangu wakati mmoja alikuwa anasema mtoto nasikia kelele anakosa usingizi, anaamuka anakimbia.
And I remember my wife, she said, I hear the child sleep crying.
Mimi namwambia asema mtoto amelala sasa, no no no, nasikia kelele.
And I'll say, no, the child is sleeping and she'll hear.
Kumbe lugha iko, asema nataka tu kumlea mtoto.
And the language was, I want to carry the child.
Mimi asema shanalala, mwache kitandani, asema no no no, ni wakati wa kumlea, nina masaa mengi sijamgusa mtoto.
Amen, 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 amen.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Oh, sisi wa baba pengine tuko distrait, wa mama mtutafsirie lugha.
As parent, men, maybe we might be distracted. Please, mothers, translate the language.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen. Si wanaitaka lugha ya mama, si ndio vile?
Amen. We say the language of the mothers.
Sijui kwa nini.
I don't know why.
Lakini mimi nafuata lugha ya wengine ni lugha ya mama.
We say mother tongue. We say mother tongue.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Nitaomba pastor pamoja na wamama wachungaji wachukue watoto twende tuombe Mungu.
I'll pray. I'll ask the pastor and the wives to come and we'll hold the children.
Nimemshika Lubunga Shemi.
I'm holding Lubunga Shemi.
Tuombe Mungu.
We'll pray.
Angalia huku mama.
We're going to turn towards people.
Angalia. Watakatifu, nyoosha mkono wako, pandisha mkono juu.
And all the church, if you can just stretch your hand.
Tunaenda kuomba Mungu.
We're going to pray to God.
Tutaombea watoto na pia tutaombea wazazi.
We're going to pray for the children. And also we're going to pray for the parents.
Nyosha mkono wako mzazi uliye pale.
Just stretch your hands as a parent.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni wewe ndio ulisema leteni watoto waje kwangu, msiwazuie, na ndipo ukawabariki, na ulivyowabariki mtakatifu. E Mungu wa mbinguni, ukasema watoto ni mfano wa ufalme wa mbingu. E Mungu, tujifunze kupitia watoto. Watoto hawa ni urithi wako, sisi ni wamereja tu. E Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunaweka watoto mikononi mwako. Bwana Yesu, Simeoni akasema, asema nimeona wokovu wako, nimeona wokovu wako, karama uliotia ndani ya watoto. Sisi hatujui, lakini Bwana tunalea tu. Utupe hekima Bwana, bariki watoto, wabariki watoto, bariki afya yao, bariki maisha yao ya kesho. Bwana Yesu, wakirimie uzima, wakirimie neema, wape maisha marefu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mungu wa mbinguni, watoto hawa naamini ya kuwa Kuna wainjilisti, kuna wachungaji, kuna wameneja, kuna wainjinia. Sisi tunalea tu, lakini Bwana wewe ndio unayetangaza mwisho. Katika jina la Yesu tunaweka hata wazazi. Bwana uwape hekima, uwape hekima kulea Bwana watoto hawa katika jina la Yesu. Ee Mungu, uwape hekima wale watoto kufuatana na hofu yako, neema yako ipate kuwazunguka. Bariki kazi ya mikono yao. Bwana Yesu, watoto hawa ni wa thamani mbele ya uso wako. Katika jina la Yesu, jenga mji, jenga mji. Haleluya, haleluya. Asante Mungu, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Makofi na vigeregere. Bwana wabariki.
Be blessed.
Amen.
Amen.
Tukae.
Amen.
Bwana wabariki.
Amen. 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 Amen.
Manga.
Amen. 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 Amen.
Niwasalimie tu.
Let's just Amen.
Patie mikono.
Amen. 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 Amen.
Na wao mabo. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Amen. Wazazi wanapendeza, watoto wanapendeza.
Amen. A blessing.
Bwana wabariki sana.
Amen. Amen. Be blessed. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tukae sasa.
You can have a seat.
Yeah, tuna oh, certificate.
Certificate. Amen. Amen.
Hii ni ya Shemi Lubunga.
And this will be for Shemi Lubunga. Amen. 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 Amen.
Okay.
Amen.
Tuimbishe chorus. Imba chorus.
Leo ni siku njema, tutamuona Bwana. Leo ni siku njema, tutamuona Bwana. Leo ni siku njema,
Asante. Uona Bwana. Tembea na Yesu, tembea na Yesu.